Hii nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Six. Here we go. Ni binti mrembo kuliko wanawake wote katika jiji hili. Jina lake anaitwa Charlie. Ukimuona huwezi kuamini kama ni vampire, maana ni mrembo kupita maelezo. Sasa we shoboka naye, hapo ndipo utajua ni kwa nini mafua huwaga yanazibaga pua moja. Kashaua wanaume kibao katika jiji hili, na kama unavyojua siku zote vampire huwa hashibi damu, hivyo kila mwanaume ambaye anajipendekeza lazima atangulie mbele za haki. Na ili kupata watu kirahisi, binti huyu kajiunga na mitandao yote ya kijamii na kuweka namba zake za simu. Wewe ukihitaji tu kumnyandua unamcheki kwenye namba yake, yeye anakuja popote pale ulipo. Usiku kwake ni kama mchana na mchana kwake ni kama usiku. Wakati wengine wanapumzika muda wa usiku, kwake yeye ni muda wa mawindo. Lakini pia ana makazi maalum, yani sehemu ya kuishi, na kama itatokea siku hiyo hajapata mteja, basi hupendelea kushinda maeneo ambapo wanalala homeless, yani watu wasio na makazi ya kuishi. Hauwezi kumuona binti huyo asubuhi au mchana. Muda pekee ambao unaweza kumuona ni jioni au usiku. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu viumbe hawa vampire huwaga wanaathiriwa na mwanga wa jua. Ukimchukua vampire ukamweka apigwe na mwanga wa jua aweze kuhimili hata dakika, lazima afe. Binti akiwa amekaa hapa majira ya usiku, ukaingia ujumbe kwenye simu yake. Ujumbe huu umetoka kwa bwana mmoja ambaye anaitwa John. Huyo John alimuona binti huyu kupitia Facebook, hivyo akavutiwa naye na kumtaka waonane muda huo usiku ili wanyanduane. Binti akainuka na kuanza safari kuelekea kwa huyo John. Yeye shida yake ni damu na sio pesa. Anakatiza mitaa, ogope kitu na hawezi kupotea kwa sababu alishapewa location. Binti kashafika, anabisha hodi. Na John aliposikia kuna mtu anabisha hodi akatoka nje kumfungulia, lakini kabla hajamkaribisha ndani akamuuliza, we ni Charlie? Charlie akajibu ndiyo. Wakaingia ndani. Charlie haamini hiki ambacho anakiona. Ule urembo wa binti aliyouona kwenye picha alijua labda ni filter, lakini anashangaa kumuona hapa live amekuwa mrembo kuliko hata kwenye picha. Jamaa akasema, hakika leo nimeamini kuna watu wameumbwa na wengine wamefinyangwa, ila we binti ni kati ya wale watu ambao wameumbwa. Halafu unaonekana unaogeaga maziwa bisha. Binti una sura laini kama unyayo wa mtoto mchanga. Kukupata we naona kama ni muujiza, maana nimezoea kuwapata hao mabinti wenye sura nzito kama futari ya miwa. Wakaingia chumbani kwenye shughuli yenyewe. Binti akaanza kufungua begi lake na kutoa vifungashio vya plastiki. Hivi hapa vifungashio ni kwa ajili ya kuweka damu ya kunywa baadaye. Akisha kung'ata ile damu nyingine inawekwa humu. Lakini hapa binti anazuga kama vile vifungashio hivi ni kwa ajili ya kuwekea nguo na viatu. Muda huo jamaa anamwangalia tu binti ambacho anakifanya. Bado hajashtuka kama binti huyo sio binadamu wa kawaida. Binti alipomaliza kusaula akasogea kitandani alipo jamaa kwa ajili ya kuanza kazi.
Unajua ni kazi gani? Ni kazi ya minyanduo.
Sio muda pala pande italia kama jamaa asiposhtuka. Basi jamaa akatulia zake hapa na msikilizia binti ndo afungue show. Binti akatoa meno yake ya kivampaya na kumng'ata jamaa. Binti kang'ang'ania shingo ya jamaa, jamaa na furukuta, lakini wapi. Baada ya kumaliza kumtoa mtu uhai akaenda kujisafisha ili awe safi asigundulike. Sasa ile anafungua mlango ili atimke, anashangaa kuona pamekucha na jua limeanza kuchomoza kwa mbali. Kwa kiumbe kama yeye mwanga huu ni hatari kwa sababu unaweza kumdhuru akafa. Chapchapu akawa anaondoka kabla jua lijachomoza kabisa. Midai hapa ya usiku kama ilivyo kawaida, binti yupo maeneo haya ya watu wasio na makazi maalum. Akiwa hapa mara ujumbe ukaingia kwenye simu yake, akajua labda ni mteja kama wateja wengine, kwa hiyo anatakiwa kwenda kwa huyo mtu ambaye amemuita. Huyu binti anaga iana, ukimuita popote pale anakufuata. Kiufupi anaga majidai, yeye anachohitaji kutoka kwako ni damu pekee. Hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, akielekea kwa mteja wake. Kati ya kazi hatari, basi kazi ambayo anafanya huyu binti ni mojawapo. Maana kuna muda unaitwa na watu ambao wafahamu kabisa, lakini inabidi uende. Vipi kama watu hao ambao wanakuita wanakuwa na nia mbaya na wewe? Huo si unaweza kuwa mwisho wako? Sema kitu ambacho kinamsaidia huyu binti ni kuwa sio binadamu wa kawaida. Yeye ni vampire. Tena sio tu vampire bali vampire hatari kuliko wote ambao unawafahamu wewe. Katika jiji hili kuna zaidi ya vampire 1000, lakini hakuna vampire hata mmoja ambaye anamfikia huyu binti. Binti anatembeza kichapo sio mchezo. Wanajeshi 1000 anapiga kwa sekunde 3 tu. Binti kashafika mahali ambapo alikuwa ameitwa. Anabisha hodi, mara anatoka baba mmoja wa makamo kumfungulia. Huyu mzee akauliza, wewe ndio Charlie? Charlie akasema ndio. Akaambiwa karibu ndani. Leo binti kajichanganya kaingia kwenye kikosi hatari cha serikali cha kupambana na mavampaya. Binti amekuja hapa akijua amekuja kunyanduana na huyu mzee. Hajajua kuwa huyu mzee ni kiongozi wa kikosi cha kupambana na mavampaya. Mzee akamwambia binti kazi ianze. Binti akagoma akasema anahitaji kwanza pesa. Yeye kwake pesa ni mbele kama tai. Mzee akachukua dola 100 na kumkabidhi. Binti akazipokea na kusema sasa tunaweza kuanza. Kama ilivyo kawaida kwa binti, akachukua begi lake na kutoa vifungashio.
Kama nilivyokuambia pale mwanzo, kazi ya vifungashio hivi ni kuwekea damu ya binadamu. Mzee anamwangalia tu binti ambacho anakifanya, kisha akamuuliza, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo waga unafanya? Sentensi ya mzee ilimshtua sana binti. Binti ameshahisi yupo hatarini na ajue afanye nini, ameganda tu kama zindiko. Mzee akachomoa bastola. Binti kabla hajaanza kupambana na mzee, kikosi maalum cha kupambana na mavampaya kimeshatia mguu. Mapambano yakaanza baina ya binti na hiki kikosi hatari. Kichapo kinatembea usiombe. Binti anagonga ile mbaya. Ni bora ukutane na kifo, lakini sio huyu binti. Hata kama ni mwanaume utapigwa mpaka useme mimi ni mwanamke natafuta mme. Mzee akamuotea binti na kumtuliza na shoti ya umeme, lakini wanajeshi wengine wote wamesha dedi. Binti anazinduka anajikuta yupo kwenye chumba na ajui hapa ni wapi na amekuja saa ngapi na kufanya nini. Anakukuluka ili atoke, lakini anashindwa, maana sio rahisi kama ambavyo yanadhania. Pembeni yake pia yupo yule mzee ambaye ni mkuu wa kitengo cha kupambana na mavampaya. Binti anamuuliza mkuu wa kitengo, hapa nipo wapi? Mzee anasema hapa upo kwenye chumba maalumu kwa ajili ya kuwaulia mavampaya kama wewe. Chumba hiki kina mionzi ambayo ukimweka vampire humu ndani lazima afe. Binti akaambiwa hapo na machaguo haya mawili. Chaguo la kwanza, ukubali kujiunga na sisi ili utusaidie kuwatafuta hao mavampaya wenzako, au tukuache humu ndani kisha tukufungulie mionzi kuue. Binti akacharuka na kujifanya mbishi eti hataki. Mzee akasema nakupa sekunde 5 uwe tayari umeshakubaliana na sisi. Ikawashwa swichi ya ule mfuniko wa mionzi. Mfuniko ukaanza kufunguka na kapewa sekunde 5 za kujiunga nao. Binti baada ya kuona kifo kinamsogelea akaamua kukubaliana nao. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.